Unajua hatuwezi kumalizana na Marioo bila kuzungumza hii trending story ambayo ilianzia toka pale Zanzibar kwenye utolewaji wa tuzo za Trace kwa mwaka 2025.
Oh yeah. Trace.
So moja kati ya story ambayo ilikuwa kubwa sana kuzungumzwa ni kuhusiana na performance ya Marioo, watu wengi kuijudge na kuona kwamba ilikuwa na kiwango fulani hivi cha chini, sio kwa kile kiwango cha level ya Marioo na vitu kama hivyo. So kupitia Newsbeat leo tumeweza kupiga naye story kwa upande wake aweze kuzungumza, pengine kuna changamoto zozote zilitokea mpaka performance ikawa vile ambavyo ilikuwa.
Of course ni kitu kimegusa watu wengi sana, kiko very sensitive. Unaelewa. Kikubwa nashukuru, unajua Trace ni platform kama platform kama Wasafi, kama sehemu nyingine, kwa hiyo tutaendelea kuheshimu na tutaendelea kushukuru kwa namna ambavyo wametuletea ile kitu nyumbani, ilikuwa ni kubwa sana. Lakini kitu kikubwa kwa mimi sasa hivi nitashukuru tu kwa mashabiki zangu kwa comment zote zilizotoka, na niwaambie kwamba nimeziona na nashukuru, nafurahi kwa kujali, maanake kama wangekuwa hawajali au kama wangekuwa mimi sio chaguo la Watanzania, basi kusingekuwa na hizo comment. Kwa sababu wameniamini na wamenichagua, wamefurahi kwamba nimesogea mbele na push vizuri kazi zangu na wao wananisupport. Wao kama wameona ni kitu ambacho kimeenda tofauti na malengo, hata mimi nakubaliana nao, kwa sababu sio huwezi kusema kwamba eti ile ilikuwa poa kubishana nao, na sasa hivi sio wakati wa kusema kwamba kulikuwa kuna matatizo ya kiufundi au kulikuwa kuna matatizo, kulikuwa kuna changamoto 1 2 3 4 5, haitasaidia chochote kwa sababu tuko na plani pia na hata hiyo platform ambayo tulikuwa tunafanya nao kazi. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi nitasema tu kwamba nashukuru, nimeona comment zote na najua kwamba kijana wao waliniona ile sehemu na walitarajia vitu vikubwa zaidi na vizuri zaidi, naelewa. Kwa hivyo tumejifunza vitu na tunavifanyia kazi na mbele ya safari tutaendelea kuwafurahisha kwa kujifunza kwenye lile pale. Kuna vitu vingi sana vilitokea ambavyo sasa hivi hata nikiviongea vitakuwa vi make sense, yaani havitajenga chochote. Kwa hiyo kimsingi mimi nakubali kuwa mdogo kwenye hilo na next time tutafanya wonders.
Au sio eh?
Well said.
Hiyo ndo maana halisi ya mtu mzima, si unanielewa eh?
Wish you all the best mzee wangu. Yeah. Yeah.
Ilikuwa haina maana tena ukija sasa hivi kusema like okay, unajua kulikuwa kuna 1 2 3, unajua, kwa sababu haitosaidia chochote.
No, an art. Mm,
Ndio maana unasema mtu mzima akivuliwa nguo huchutama, si ndio?
definitely. Mm.
Yes.
Mhm.
The Switch.